Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutaendelea na darsa yetu. Allah subhanahu wa ta'ala alivyomshushia Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
aya za mwanzo kabisa akimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaqi iqra wa rabbukal akram. Aya hizi ndizo aya za mwanzo zinamshukia Bwana Mtume Muhammadin. Mtume anapewa amri ya kufanyaje? Kusoma. Lakini huyu anayemwambia kusoma anamuonyesha ukuu wake mwenye, yani Bwana Mtume Muhammad anamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma ewe Bwana Mtume Muhammadin kwa jina la Mola wako ambaye huyo Mola wako ndiye ameumba. Mungu anaanza kuonyesha ukuu wake kwa Bwana Mtume Muhammad, ameumba. Haya, wakati mtume anatafakari ameumba nini, Allah anamfafanulia, anasema khalaqal insana min alaqi. Allah anasema amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Tunakwenda sawa? Tulipokuwa pale Ghazal Muslim School, tulipofika katika aya hii, mashekh zetu alituambia tuweke mstari katika neno alaqin, kwa maana pande la damu. Kisha baada ya kuweka alama pale mstari, wakatuambia hapa kuna vitu vinavyoitwa rumuzwe, kwa maana alama za uwepo wa milango ya ilmu katika neno lile. Tukaweka mstari, mashekh zetu wakatuambia katika hali ifuatayo. Hii ndio ilmu sasa, sio nukuu hizo. Yani ilmu ni lazima utumie muda. Alilmu gam, wataalamu wanasema ilmu huwa inakuja imefunga, alafu wewe sasa ndio unaifungua ile ilmu, kwa sababu ilmu ingekuwa inakuja wazi, kungekuwa hakuna haja ya watu kusoma kwa kunukuu tu, qala ibnu fulan, qala sheikhul Islam, qala sheikhu kadha. Ndio ilmu ingekuwa hivyo, hakuna haja ya kusoma, kwa sababu kila mmoja kunukuu anaweza, si ndivyo? Lakini alilmu gam, yani siku zote ilmu huwa inakuja imefunga. Sasa ili wewe uwe mwana ilmu ni kuifungua ile ilmu ili upate zile njia zake. Ndio tunasema fulani ana ilmu, sio ana nukuu ndio ilmu yenyewe. Fulani afungue palipofungwa ndipo tuone ilmu yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mashekh zetu wakatuambia katika neno alaqi tuweke mstari, tukaanza na rumuzu alilmi. Nami nakwambieni nyinyi Wekeni mstari katika aya hiyo na neno hilo, tunaanza na rumuzwe inshallah. Mashekh zetu akatuambia mimma yatakawanu damu, wakasema hivi damu hii inatokana na nini? Ni kitu gani na kitu gani? Iwapo vikiungana inapatikana kitu kinachoitwa damu katika hali ya aina moja au nyingine. Allah anasema khalaqal insana min alaqi, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Mashekh zetu akatuambia kwanza tuijue damu yenyewe ni nini, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuko sawa sawa hapo? Wakatuambia adamu huwa dhalika sailu lahmaru alladhi yujadu fi kulli juz'in min jasadi linsan wa ya'ti lahu alhaya wa yata'allaf min albalazima wa kurati dami alhamra wa kurati dami albayda wasafaihi addamawiya. Tunakwenda sawa hapo? Mashekh zetu akatuambia adamu, hii damu ni nini? Wanatupa taarifu ya damu ili tujue kwanza damu ni nini, ili tuone Allah aliposema khalaqal insana min alaqi, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Hii damu kwanza ni nini, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekhe wakatuambia huwa dhalika sailul ahmar, damu ni yale maji maji mekundu. Ndio nini hiyo? Damu ni yale maji maji mekundu, alladhi yujadu fi kulli juz'in min jasadil insan, maji maji ambayo yanayopatikana katika viungo vyote miongoni mwa viungo vinavyopatikana katika mwili wa mwanadamu. Lakini kuna baadhi ya viungo havina damu Kwa mfano kuna sehemu inaitwa qarniyatul ainain, sehemu ya tabaka la karni la jicho la huyu mwanadamu ni sehemu inaitwa shafafun, yani ni sehemu kavu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaiwekea kuja damu, kwa sababu ingekuwa kama damu inakwenda pale, basi wewe mwanadamu ungekuwa unaona rangi nyekundu nyekundu tu zinakatiza katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sasa hii damu inapatikana min jasadil insani, katika mwili wa mwanadamu, wa yuti lahu lhaya, na kwa mazingira kama hayo damu humfanya mwanadamu maisha au uhai ukaendelea biidhnillah. Ndio maana ukikaukiwa na damu inatakiwa uongezee ili maisha yaendelee. Ikiisha kabisa utaondoka duniani. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wayataallaf, na hii damu namna ilivyo, mashekhe zetu wametuambia ili kupatikane kitu kinachoitwa damu lazima ishikamane hiyo damu min albalazima, kutokana na vitu vinavyoitwa plasma. Tunakwenda sawa? Plasma tulisema nini? Zalalu damu ni ule utelezi utelezi unaopatikana katika damu, yani tunaita damu ghairu tamin nadiji, kwa maana ni damu ambayo haijaiva vizuri. Tumeona hii ni wakati tunatengeneza damu. Mwanadamu akila chakula kinakatwa na vitu vinavyoitwa arrabaiya, haya meno yenye ncha. Tunakwenda sawa? Kisha baada ya hapo ulimi utafanya kazi kuchukua kile chakula ukipeleka yaminan au yasar, kulia au kushoto, katika sehemu inaitwa annawajidh, magego au meno mapana. Haya meno yatatafuna vizuri, alafu ulimi utafanya kazi nyingine, utachukua na kupeleka katika sehemu ya ghulsama, kwa maana sehemu ya kumezea kile chakula. Itakwenda pale, baada hapo itapita katika almari, moja kwa moja itakwenda katika tumbo la chakula. Tumbo aliamini kama yani mdomo umefanya kazi sawa sawa. Itapofika katika tumbo la chakula, tumbo la chakula itafanya inhidam, umeng'enyaji wa kile chakula, ili lipate uhakika kwamba imemeng'enya vizuri na sasa hakina madhara katika utumbo. Na kama sivyo, nakumbuka tumesoma Ghazali darasa la 5, somo linaitwa Masnaul Jismi, kwa maana kiwanda kinachopatikana ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa baada ya kuwa katika mazingira kama hayo, lishameng'enywa vizuri, kile chakula kitapelekwa katika sehemu inaitwa al-amaa, utumbo mpana, ambao unapatikana chini kidogo ya tumbo la chakula upande wa kushoto. Kisha hapa sasa, ili tumbo la chakula litachofanya litapika kile chakula tena kwa mara nyingine katika sehemu ya utumbo mpana, utapika kile chakula kwa mara nyingine tena. Sababu nyewe mmepika, lakini sina uhakika na mapishi yenu, mmepika sawa sawa, inapika tena kwa mara nyingine. Kwangu na kwako wewe, haya ndio yanayofanyika ndani ya mwili wako na mwili wangu. Baada ya hapo sasa yanakuwa maji maji mepesi kabisa, yanachukuliwa yanapelekwa katika sehemu inaitwa habbatul kabidi, sehemu ya ini kwa juu. Hapa sehemu ya ini kwa juu ndipo panapotengeneza nini? Damu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hapa sasa inatengenezwa damu. Baada ya kutengenezwa damu sasa panapatikana vitu vingapi? Vinne. Mmoja, inapatikana kitu kinachoitwa damu ghairu tammin nadhij, damu ambayo haijaiva vizuri, plasma hiyo. Tunakwenda sawa? Kitu cha pili inapatikana damun mu'takir, damu nyeusi. Hii damu nyeusi mara nyingi inapelekwa katika atahal, katika bandama. Ile bandama inachofanya ni kusafirisha kiwango cha damu ile kwenda katika mifupa, kwa sababu inabeba kiwango cha calcium kupeleka katika mifupa ili kufanya mifupa iwe strong, iwe imara. Alafu na kiasi kidogo inapelekwa katika sehemu ya tumbo la chakula, kwa sababu ile damu ni kali kidogo, kwa hiyo ina uwezo wa kusaidia umeng'enyaji pia wa chakula katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Ndio ilmu hiyo, sio nukuu. Tunakwenda sawa hapo? Lakini kadhalika pale huwa panabakia maji maji pia. Maji maji haya ni hatari katika maisha ya mwanadamu. Haya hupelekwa katika figo ili kuchujwa chumvi na mfano wa hayo, na zile alkaharul, mifumo ya umeme na mfano wa hayo. Tunakwenda sawa? Mifumo ya umeme si unajua? Katika tumbo la mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa as-safaq, yani peritoneum, yani kama utandu ambao umetanda katika kuta za tumbo kwa ndani. Ile ina kazi nyingi za msingi. Moja ya kazi yake ni kupeleka umeme katika sehemu ya kuta za tumbo pamoja na kiwango cha damu. Sasa kwa hiyo hii itavutwa na figo na figo zitafanya kazi yake. Lakini kadhalika vile vile kuna kitu kinachoitwa righwatu damu, povu la damu huwa linabakia pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili povu ni kali kidogo, kwanza chungu sana alafu kali sana, ndio mnaita nyongo, kwa sababu ikibaki pale italeta madhara. Laqad khalaqa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akaumbia kuna kitu kinachoitwa kisun mu'taridu baina almaidati walkabid, kuna kifuko maalum ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka katika ini, kinanyonya lile povu la damu ili lisilete madhara pale katika ini la huyu mwanadamu. Alafu kina mrija mwingine umekwenda katika tumbo la chakula ili kutonea pale pap kwa ajili ya kusaidia umeng'enyaji wa chakula na kukatakata au kuyayusha yayusha mafuta yaliyogandamana katika tumbo la huyu mwanadamu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Allah anasema khalaqal insana min alaq, Allah amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Sasa katika hii damu, ili iwe damu imeambatana na vitu vinavyoitwa albalazima, kwa maana plasma, wa kurati dami alhamra, lakini imeambatana na red blood cell, kwa maana cell nyekundu za damu kwa huyu mwanadamu. Kwangu mimi ninayesema na wewe unayenisikiliza, sote tuna cell nyekundu za damu katika miili yetu. Tunakwenda sawa? Ili iwe damu, tunaitafuta damu inakuwaje? Sawa? Lakini wa kurati dami albayda, lakini kadhalika kuna white blood cell, kwa maana kuna cell nyeupe za damu. Kwangu mimi ninayesema na wewe unayenisikiliza, sote katika miili yetu kuna white blood cell katika hali za aina kadha. Maarifa haya sio kunukuu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wasafaihi damawiya, lakini kadhalika kwangu mimi na kwako unayenitazama hapo, bila shaka Mwenyezi Mungu katuwekea katika miili yetu kuna cell zinazofanana na sahani, namna unavyoiona sahani. Hizi cell huwa zikitembea zinatema kemikali fulani katika mwili wa huyu mwanadamu. Na kwa mfano mwanadamu amepata ajali mathalan, au kapata majeraha, damu inatoka kwa wingi, basi mwili unachofanya ni kusafirisha zile sel zenye mfumo wa safaihi damawia, yani zile sel zenye mfumo wa sahani kwa haraka zaidi zinapelekwa pale penye jeraha panapotoka damu. Zikishafika pale zile seli zinakufa, zinaganda.
Yaani pale panaganda, damu inaziwilia kuendelea kutoka. Tunakwenda vizuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo khalaqal insana min alaqi, Allah amemuumba mwanadamu kutokana na pande la ilmu. Hiyo ujue, sio nukuu hizo, tusome tujue, sio tuna nukuu nukuu tu, amesema shehe fulani kasema shehe fulani, eti elimu inakuwa hivyo. Lazima tuingie katika rumuzu, ndio ilmu inapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tuichambue kwanza hii albalazim, plasma. Plasma kwanza ipoje? Na leo tutaangalia plasma na kurati dami alhamra, alafu kuratu dami albayda tutaitazama katika darasa letu lijalo, kwa sababu hizi zimegawanywa katika sehemu tatu. Sawa? Tunakwenda vizuri? Plasma ni nini? Hiya sailatun lahu launul qish. Hii tunapoizungumza plasma ni saila, ni kama kijimiminika fulani hivi, lakini lahu launul qish, ina rangi iliyopauka, rangi ya manjano ndio ilivyo. Na hii damu, yani katika mwili wa mwanadamu kuna damu nyekundu, kuna damu nyeusi na kuna damu ya manjano. Sasa we kula mchicha ufikirie kwamba damu yako itakuwa ya kijani, we nyekundu tu. Tunakwenda sawa? Sasa hii tashtabiku albalazima mukawanati damme, lakini hii plasma inachofanya nini? Huwa inaambatana na vitu ambavyo kwavyo vikiungana kwa pamoja ndipo hutengeneza nini? Damu katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Wayumathilu almau 95%, lakini plasma ina kiwango cha maji kwa asilimia 90 na ngapi? Na ndio maana inakuwa ni damu ambayo rangi yake imefanyaje? Imepauka, inakwenda kuwa rangi ya manjano kwa sababu maji ni mengi kuliko ile hicho mnachoita damu. Tunakwenda sawa? Plasma yani ni damu ambayo rangi yake imepauka kwa sababu ina asilimia 95 ya maji. Minha, miongoni mwa mambo yaliyobebwa katika plasma, sawa, yamebebwa nini? Ma tahtawi ala proteinat, imebeba protini, sawa. Plasma ndo ambazo inabeba nini? Protini, yani damu ghairu tammin nadhij ndio inabeba protini katika mwili wa mwanadamu kupeleka katika maeneo yanapohitajika. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wa hormonat, na ndio inabeba hormone au inatengeneza hormone za aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Lakini wa mawaddin ghidhaiya, na hata lishe katika mwili wa mwanadamu. Plasma ina kazi kubwa. Tunataka tuone kwa nini Mwenyezi Mungu anasema amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu, kwa kuwa damu ina kazi kubwa sana katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ilmu hiyo ujue, sio nukuu. Tunakwenda sawa, ili mambo yawe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Kwa tumepata kujua plasma inabeba nini
Protein.
na inabeba nini
Inabeba madini.
na inabeba nini hormone na nini na inabeba protini, inabeba hormone pamoja na lishe katika hali za aina moja au nyingine. Sawa? Mwenyezi Mungu ametujalia mimi na wewe kwa kuwa tuna damu, basi haya yanafanyika katika miili yetu biidhnillah. Ukitaka kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwasoma viumbe wake, ndio utajua ukubwa wa Allah na upweke wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio kugawanya tauhidi katika mambo ya ajabu ajabu katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika jambo la pili au kitu cha pili ambacho vikiungana kwa pamoja ndio vinatengeneza damu, kuna vitu vinavyoitwa khalaya kurati damil hamra, ni chembe chembe nyekundu za damu, chembe chembe nyekundu za damu. Waturaf, na zinafahamika katika lugha ya erythrocytes. Erythrocytes ni aina ya chembe chembe nyekundu za damu. Watatamathalul ma, na hizi chembe chembe nyekundu za damu zimebeba kiwango cha maji kwa asilimia 40. Tunakwenda sawa? Ndio maana zimekuwa nyekundu. Tumeona plasma imekuwa imepauka kwa sababu ina asilimia ngapi?
95 ya maji. Hizi chembe chembe nyekundu zimebeba asilimia ngapi? Tunarudi kule kule, wajaalna minal mai kulla shay'in hai, kwa maji kila kitu kimepata uhai. Tunakwenda sawa? Binadam wa haemoglobina, lakini kadhalika imebeba kitu kinachoitwa haemoglobin. Haemoglobin ni hewa ya oxygen, ndio inakuwa inatembea pamoja na zile tunazoita kuratu adamil hamra, yani red blood cell, zinakuwa zinatembea na hewa ya oxygen katika mwili wa mwanadamu, lakini zina kiwango cha maji kwa asilimia ngapi? 40 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi yaksibuha launuha al-ahmar, na kwa kuwepo hemoglobin, kwa maana mfumo wa hewa ya oxygen inayotembea na red blood cell, basi hapa ndio inafanya zile cell zinakuwa na rangi nyekundu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Alafu anapatikana mtu anasoma Qur'ani matni, anatoa tafsiri ya neno kwa neno, shekhe yeye anaradi watu, ana maarifa yeye, hakuna mtu yote mwenye maarifa. Qur'an ndio inasomwa hivyo? Maarifa ya Qur'an ndio hayo kweli? Kwa kusoma tu ikra, sema, soma bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako aliumba. Khalaqal insana min alaq, ameumba mwanadamu kutokana na pane la damu. Ikra wa rabbukal akram, soma na Mola wako mkarimu. Shekhe mimi naradi watu. Soma tena ili mambo yawe vizuri biidhnillah. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hemoglobin ambayo ni mfumo wa hewa ya oxygen ndio inafanya rangi ya red blood cell kuwa nyekundu. Tunaenda sawa hapo? Lakini nuktatun wahidatun min ad-dami, tone moja la damu. Kwa mfano umejikata pap, alafu damu ikadondoka, tone moja la damu tahtawi ala ma yakrub 5 milion khilyata min kurati dami alhamra. Ujue lile tone moja la damu linakadiriwa kuwa limebeba kiwango cha zile chembe chembe nyekundu takriban milioni 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah. Yani wewe ukipata majeraha kidogo pap, alafu damu ikatoka, lile tone moja la damu linakuwa limebeba takriban chembe chembe nyekundu za damu zinazokadiriwa kufika kiwango chake milioni 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa jiuze damu nzima ina kiwango gani? Kwa mwanadamu aliyobalighi anakadiriwa mwili wake una kiwango cha lita 5 za damu. Tunakwenda sawa? Na katika kila siku inatakiwa damu ipite katika ubongo wako lita 1000. Wa illa takassala ad-dimagh an adai amalihi, la kama hazitaenda basi ujue ubongo utafanya kazi chini ya utendaji wake. Kwa soma ajabu kamuona mtu yeye anajua tu neno kwa neno, ubongo umefanya kazi chini ya kiwango, ujue wewe. Ndio hivyo nakwambieni, neno kwa neno katika Qur'an, ubongo uko chini ya kiwango. Sawa? Kwa hiyo milioni 5 kwa tone moja linakadiriwa kuwa kama hivyo. Lakini sasa walmas'ulu an intaji kurati dami alhamra, na kilichoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuzalisha red blood cell, mnajua ni nini? Huwa nukhau alidham, ni ule urojo na ute unaopatikana katika mifupa ya mwanadamu, ndipo anapozalisha red blood cell biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Urojo unapatikana katika idham, katika mifupa, ndio unazalisha red blood cell biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika kama annahu almas'ulu an tadmiriha, yani kama jinsi ambavyo ilivyo. Angalia sama ajabu, red blood cell zinazalishwa katika nini? Urojo unaopatikana katika mifupa. Lakini pia na hiyo hiyo mifupa ndio ambayo ina tabia ya zile red blood cell zilizokufa inazichoma na kuziangamiza ili mabaki yasiendelee kubakia, kwa sababu yanaweza kuleta kansa ya damu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ingawa kuna baadhi ya cells zinakwenda kuangamizwa katika kongosho kule, ndio zinakwenda kuunguzwa pale, baadhi tutakuja kuziona biidhnillah katika wakati tunaendelea katika darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa wadhifat kurati dami alhamra, na kazi muhimu ya red blood cell, kazi yake ni nini? Taqumu binaqli al-oxygen min ar-ri'a ila kafat a'dha'i aljismi alukhra, maana yake inasimamia kazi ya msingi mno, binaqli aloksijaina, kwa kubeba hewa ya oxygen minaria, kutoka katika mapafu ya huyu mwanadamu, ila kafat a'dha'i aljismi alukhra, kwenda katika viungo vingine vyote. Hapo tunakwenda sawa? Mwanadamu sasa, unapovuta hewa unavuta hewa ya oxygen, ukitoa hewa unatoa than oxide carbon. Tunakwenda sawa? Ukitoa hewa hiyo unayotoa inaitwa thani oxide carbon, kwa maana carbon dioxide katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sasa ukivuta hii hewa inakwenda katika ria, mapafu ya huyu mwanadamu. Wakati damu inazunguka katika mwili wa mwanadamu, tumeona kuna mizunguko mingapi? Mitatu ya damu. Kuna aduratu damawiyatu as-sughra, aduratu damawiyatu almutawassita wa aduratu damawiyatu alkubra. Kuna mzunguko mdogo, kuna mzunguko wa kati na kuna mzunguko mkubwa. Damu inazunguka hivyo. Sasa ipoje? Darasa letu lijalo ndio tutakwenda kuibainisha hiyo mizunguko. Nataka tuone kwa nini tunasema inachukua oksijeni kutoka katika mapafu ya huyu mwanadamu. Unapovuta hewa hii ya oksijeni ikaenda katika mapafu, damu inapokuwa inazunguka katika mwili wa mwanadamu, yani inapofanya kazi damu huwa inachafuka. Inapochafuka huwa inarudishwa katika moyo wa huyu mwanadamu. Kuna ile adhintan alyumna wa batinan alyusra. Nyewe mnakumbuka tushasoma vile vyumba vinne vya moyo. Sasa kuna vyumba maalum kazi yake ni kupokea damu iliyochafuka. Ile damu iliyochafuka inachukuliwa na moyo inapelekwa katika nini? Mapafu ya huyu mwanadamu. Sasa wewe ukivuta hewa ya oksijeni ikiingia papi ikakutana na ile damu, inaibadili kutoka kuwa damu iliyochafuka na yenye sumu, inaondosha sumu zote, inaifanya kuwa ni damu safi ambayo inatakiwa sasa itumike tena. Ni kama vile wewe umevaa nguo yako imechafuka, unakwenda kuifua, inakuwa safi, unavaa tena. Ndio utaratibu unaendelea katika miili yetu biidhnillah. Sasa ile oksijeni ikienda pale pap katika ile damu, inaibadili kutoka kuwa damu chafu, inabadilika inakuwa damu safi. Ndio maana sasa katika mazingira kama hayo, damu ile inatumwa tena katika moyo, moyo unasambaza tena kwa mara nyingine, kwa kuwa ina oxygen. Ndio maana tukasema taqumu binakli oxygena, inasimamia katika kupeleka au kusafirisha oxygen minaria, kutoka katika mapafu, ila kafat a'dha'il jismi al-ukhra, kupeleka katika viungo vyote vinavyopatikana katika mwili wa mwanadamu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya sasa ndio maalumati ambayo walikuwa wakitufundisha mashekh zetu, wakituambia hii ni tafsiri, yani miongoni mwa sehemu ndogo tu ya tafsiri khalaqal insana min alaqi, Allah amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Katika darasa lijalo tutazama kuratu damil baida wa safaih ad-damawiya. Tutatazama white blood cell ambazo zimegawanyika sehemu ngapi? Tatu. Tutaziona na utendaji wake, alafu kisha tutamaliza safaih ad-damawiya, zile cell zilizo katika mfumo wa sahani biidhnillah. Haya ni maneno ya Allah yanawataka watu ili wamjue Mwenyezi Mungu kikamilifu na wajijue namna walivyo na waujue ulimwengu wao na wajue maisha yao. Lazima waisome Qur'ani harfiyan. Tunakwenda sawa? Lazima uisome Qur'ani harfiyan, yani harufi kwa harfi, kiundani, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Ukimwona mtu katika dunia hii kazi yake yeye ni kunukuu qala Ibnu Taymiya, qala Ibnu Ljauzi, qala Ibnu fulani, alafu anasema hii ndiyo kiilmu, mrehemu huyo, fakabbir alaihi arbaa liwafatihi, mpigieni takbira nne kwa sababu huyo marehemu kashajifia. Ilmu haisomu hivyo. Yani ukijipa yani jukumu la namna hiyo, kwa maana kasema fulani ndio ilmu yenyewe, maana yake umejitia ujinga na utaendelea kuwa mjinga na utaogopea watu wawe wajinga kama ulivyo wewe. Kubali tu, kaa darasani watu wakusomeshe, ndio mambo yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alilmu baharun la nafadha limaihi Kam qala la adri ulul albab la ilma indi laisa aiban qawluha alaibu an yufta bighairi sawab. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Na mwisho kabisa niseme, ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, shukran sana kwa darsa zuri, na tumeona kwamba namna utukufu wa Mwenyezi Mungu katika sisi viumbe wake, na hii naamini kabisa tauhidi inapatikana, alhamdulillah.
Subhanallah. Tayib. Sahih.
Na tumeona namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoeleza namna alivyoumba mwanadamu kutokana na damu na taratibu na namna tone moja tu likidondoka basi kuna asilimia takriban zinakadiriwa, na ni makadirio tunasema ni ya chini, milioni 5 inaweza kawa zimepotea the red blood cells.
Naam. Sahih. Tano. Sahih. Sahih.
Sasa swali langu liko sehemu moja. Mifupa ina kazi ya kutengeneza ule urojorojo ambao urojorojo huo ndio unatengeneza red blood cells ili tufanye damu kuwa nyekundu na tuweze kuishi.
Sahih. Sel. Sahih. Sahih.
Lakini pia mifupa hiyo hiyo inafanya kazi ya kuunguza zile ambazo zilizokufa ili isije katengeneza kansa ya damu.
Kufa. Sahih. Kansa.
Swali langu liko hapa, tunaona kuna watu wanakuwa na upungufu wa damu swali mara kwa mara, wanapata maradhi na wakati mwingine huitwa wana sickle cell.
Mara kwa mara. Sikosel.
Sasa je, hawa watu wanakuwa wana upungufu wa ule urojo urojo, na kama upungufu wa urojo urojo huo atakuwa nao, je, urojo urojo huu ili uzalishwe atumie nini ili urojo urojo ule uweze kuwa sawasawa na maradhi yao yaweze kumwepuka?
Nini? Sahihi kabisa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, swali ni zuri sana na swali lake ni swali la kidaktari, linahitaji maarifa ya kiilmu katika swala la kitib au la kidaktari.
Naam. Naam.
Ni kwamba unapoizungumza sickle cell, maanake unazungumza cell ambayo imepoteza umbo lake.
Naam. Sawa.
Yaani seli ikishapoteza umbo, maana yake hata mfumo wa kutembea kwake unakuwa shida katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Kwa hiyo ikishakuwa shida, kwa utakuta zile seli zinakwama sana. Mazingira kama haya inapelekea kutoweza kuzalishwa seli zilizo katika utaratibu wake halisi. Kwa hiyo zikiwa zinazalishwa seli ambazo hazipo kwenye utaratibu wake halisi, ndio mtu anapata maradhi ya sickle cell katika mazingira kama haya.
Naam. Sickle cell.
Kwa hiyo damu itakuwa inakauka mara kwa mara. Kwa sababu pia miongoni mwa hizi tunaziita kuratu dammi alhamra, yani
Red blood cell.
red blood cell.
Naam.
Miongoni mwake zipo ambazo zinayayuka pia, zinaweza zikafa na zikayayuka zikaendelea pia kutengeneza damu. Pia tutaona katika darasa zetu za mbele zijazo. Sasa matumizi ya mtu ambaye amesibiwa na tatizo la kuwa na kukaukiwa na damu, maana kukaukiwa na damu kumegawanyika pia. Kuna mtu inawezekana akawa na maradhi yanaitwa anemia, ikawa pia inampelekea kufanyaje, kukaukiwa na damu mara kwa mara.
Kukauka damu. Naam.
Asiwe hata na sickle cell, lakini ana anemia ambayo inapelekea mtu kuwa anakaukiwa na damu mara kwa mara katika mazingira kama haya, na mfano haya yapo mengi tu ambayo yanaweza kupelekea hali ya namna hiyo.
Mara kwa mara. Naam.
Sasa huyu afanye nini na apate nini? Ili mimi nitaomba katika darasa zetu za pale za kidaktari zile, inshallah biidhnillah, ndio nitakuja kusema achukue kiambata gani na kiambata gani, akitumia red blood cell zitakaa katika utaratibu wake.
Naam.
Hii unaitwa sickle cell, itamwacha biidhnillahil karim
Naam, shukrani sana mwalimu kwa kunifafanulia vizuri na alhamdulillah nimenufaika. Shukrani.
inshallah.
Inshallah.
Ahsan.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.